Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Deborah Kevin.
Debora, unatokea maeneo gani?
Natokea Kipunguni B.
Karibu, tunakusikiliza. Ni nini hasa ilikuwa changamoto yako?
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu juu ya dada yangu wa kazi. Alikuja mwezi wa kwanza mwishoni. Baada ya hapo akawa ananielezea, nilikuwa namuuliza historia yake nini nyumbani, kwa sababu nilikuwa naangalia WRM, nikamwona Rehema nini, nikawa naogopa. Akaniambia mimi dada, mimi sina mambo hayo. Nikamwambia una changamoto gani tena? Akaniambia na miaka 17 sasa sijavunja ungo. Nikamwambia naamini tukienda katika hili kanisa Mungu atakufungua. Nakumbuka siku ya kwanza nilikuja mimi peke yangu, ilikuwa Jumatano, nikakaa nje, nikakuta humu ndani kumejaa, nilikuwa na mtoto wangu. Nabii alinihudumia, alikuja nje akawa anaombea watu, akarudi ndani. Nikamwambia Mungu naomba uniguse, maana nilikuwa na tatizo la jicho. Lilikuwa linaniuma sana na dawa ninayo. Nilikuwa nahisi kama kuna kitu ambacho kinanisumbua. Yaani nilikuwa naelekea kabisa kuona na sioni. Nikamwambia mume wangu, mbona mimi sioni sasa hivi? Akaniambia, amna, labda mchanga umekuingia jichoni. Nikamwambia hapana. Nikasema tena kununua dawa, nikanunua dawa nikawa natumia lakini bado. Baadaye nilikuja hapa mtumishi akaja akaniombea. Alikuja huku madhabahuni afa akarudi tena nje. Kuja nikamwambia Mungu naomba uniguse, akaniombea mtu mmoja mmoja, akanifikia, akanigusa hapa kwa kidole changu cha pete. Baada ya hapo nikawa nasikia kuishiwa nguvu. Nikasema Mungu asante kwa kunifungua. Baada ya hapo nikarudi nyumbani, sikuona jicho linaniuma tena.
Mara baada ya kufanyiwa maombezi na Nabii Nicolaus Suguye.
Na dawa nikaacha. Nikawa Bwana Yesu asante. Baada ya siku mbili tatu nikaanza kusikia sikio langu halisikii huku huku. Nikamwambia shetani unanitafuta, lakini nitarudi tena kwa baba yangu Nabii Nicolaus Suguye. Ninaamini kabisa akinitia mkono lazima nitafunguliwa. Basi Jumapili tukaja na mume wangu tukakaa kule nje kabisa, kuta watu waishajaa. Na nikaumia, nikasema lakini Mungu mkono wako si mfupi, ni mrefu, utanigusa huku kuniliko. Ninaomba unifungue siku ya leo. Basi baada ya maombi yakaendelea, nikaa nasikia naishiwa nguvu, nasikia kitu kinashuka katika miguu yangu. Nikaa nashika magoti, na inama nashika kwa sababu nina mtoto mdogo, nikampa mume wangu. Nikamwambia nasikia kutetemeka. Baada ya hapo nikaa natema mate mazito meupe.
Wakati huo mtumishi wa Mungu anaendelea na maombezi huko.
Anaendelea na maombi huku. Baada ya hapo tukakaa. Kuna mtoto mmoja akatabiri akamwambia kuna mtoto ambaye ana miaka 10 ana tatizo la mguu, anatumia magongo. Akasema mume wangu kumbe kwa ameshamuona yule mtoto. Kumuona akamwambia toka. Mimi nikainuka nikasimama nikasema Mungu, kama muone huyu mtoto basi na mimi umeniona, kwa maana yuko mbali, siko mbali naye huyu mtoto. Ninaamini nikitoka hapa leo mimi ni mzima. Baada ya hapo nikarudi zangu nyumbani. Baada ya siku mbili tatu sikio likawa linasikia. Yaani sio baada ya siku hiyo nimefika nyumbani. Sasa nasikiliza labda kwa sababu nasikia mawimbi. Maana nilienda hospitali nikawaelezea the way jinsi ninavyojisikia. Maana nilikuwa najisikia mwili unaishiwa nguvu tena, nikasema hiki ni nini? Nikaenda hospitali wakawa wamenicheki, nimecheki mkojo, nimecheki malaria, pressure, niko sawa. Nikamwambia pia na sikio linasikia sisikii vizuri, nasikia mawimbi. Akasema sasa sijui kitu gani ambacho kinakusumbua, maana hivi vyote hauna magonjwa hayo. Basi nikarudi nyumbani nikamwambia mdogo wangu hapa, nikamwambia lazima tuende tena kwa nabii. Ndio kuja huku kurudi Jumapili hiyo sikio langu linasikia. Nikamwambia kama Mungu amenigusa mimi basi atakugusa.
Ni mara baada ya kufika mahali hapa alipokea maombezi, alikuwa amekaa nje kwenye hema. Kwa hiyo haijalishi umekaa sehemu gani, watu waliokaa katika hema ya uponyaji wawe na amani, nguvu ya Mungu ipo huko huko na inakwenda kukufikia. Kwa hiyo muwe na amani. Kwa hiyo mara baada ya kutoka mahali hapa ukawa umesikia umepona kabisa na unasikia vizuri.
Nikawa nasikia kabisa.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Karibu tuendelee na changamoto ya dada.
Basi Jumatano tukaja tena. Tulivyokuja tukawa tumekaa pale. Nikasema Mungu, nikawa naomba Mungu, naomba tu, yani niguse tu, sema mtumishi wako juu ya maisha yangu, juu ya mume wangu, juu ya mdogo wangu, nikawa naomba hivyo. Baada ya hapo mtumishi akasema nasikia ndani yangu kuombea mtu mmoja mmoja kumpaka mafuta. Nikasikia furaha ndani ya moyo wangu. Basi baada ya hapo tulikuwa mtu mmoja mmoja akapita akafunguliwa mdogo wangu, tukarudi nyumbani.
Turudi nyumbani nikamwambia amini Mungu amekufungua.
Ni mlikuja kwa ajili ya kupakwa mafuta ya mtu mmoja mmoja.
Yani tulipata neema, ilikuwa ni neema ilitokea siku ya Jumatano hiyo iliyopita. Akasema nasikia ndani yangu Mungu ananipa kazi ya kuwapaka mtu mmoja mmoja, sijui nitaweza. Akasema tutumie taratibu nzuri. Tukapakaliwa wote mafuta. Tukarudi nyumbani nikamwambia mdogo wangu lazima utafunguliwa tu. Baada ya hiyo wiki ya Jumatano, Jumatatu, Jumanne asubuhi akaniambia dada, mbona mimi sioni bana, tunaongea jikoni tunapika. Nikamwambia usijali, utavunja ungo, Mungu yupo. Mungu, yani uamini kwamba Mungu ameshakufungua. Baada hapo nikamwambia mimi najisikia vibaya, sijalala usiku, mtoto kanisumbua, ngoja nikalale. Nalala natoka, akaniambia dada, mbona nimeona damu usiku? Mbona naona damu? Nikasikia furaha ya ajabu sana.
Ongeza tena makofi kwa Bwana.
Nikamwambia wewe ndio Mungu wa Suguye.
Amina.
Nikamwambia pia alikuwa hali nyama yoyote ile tangu yuko mdogo.
Nyama yoyote ya ng'ombe, hadi ya kuku.
Nyama yoyote ile. Akaniambia hadi yoyote ile nyama, mbona unajua nyama hali. Akula kula samaki tu. Basi nikamwambia kama umeona damu, leo tunapika kuku utakula nyama.
Amina.
Akasema dada, mimi nikamwambia hamna, usiwe na imani haba. We kula nyama afu tuone. So unasema ulikuwa unatapika, unavimba uso, so unajisikia kichefuchefu. Sasa kula nyama leo. Kwa nimepika nikamaliza, mpaka namwangalia anapakua nyama mpaka anakula. Nikamwambia tusikie sasa kama utatapika tena au utavimba. Baada ya dakika chache kidogo akamwambia dada, mbona mimi sioni kitu? Kweli huyu Nabii Suguye noma. Alikuwa anasema hivyo. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa sababu yake pia na mimi, kwa sababu Mungu katufungua sana. Naomba ajielezee hata yeye mwenyewe pia.
Amina. Karibu. Tuambie jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Pili James.
Pili, ni nini hasa ilikuwa changamoto yako?
Nilikuja hapa siku ya Jumatano, siku ya kupakwa mafuta. Nilipotoka hapa Jumatano, nikakaa Jumanne, dada akanituma niende na dukani. Nilipoenda dukani, njiani nikaona mbona kama anatoka nani, kama najikojolea leo. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, nikaingia chumbani. Nilipojiangalia nikaona damu. Nikasema dada simwambii leo, mpaka kesho ndio namwambia.
Na ulikuwa hujawahi kuona damu tangia umezaliwa?
Ndiyo. Nikakaa, tukalala. Kesho asubuhi dada anatoka chumbani. Nikamwambia dada, inabidi tukatoe ushuhuda kwa Nabii Suguye. Nabii Suguye amenifungua. Dada akasema amekufungua nini? Nikamwambia dada, jana ulipotuma dukani nikaona njiani na nini nimejikojolea. Nilipoingia ndani nikaona damu.
Mshangilie tena Yesu kwa makofi. Hiyo ni hali ambayo kwa watu wenye jinsia ya kike ukikosa hiyo lazima uende hospitali kwanza wakakufanyie check up waone ni nini tatizo lako. Lakini hapa hamna mtu anayeshindwa. Ukifika hapa haijalishi nini unapitia, haijalishi ukubwa wa changamoto yako, ukifika hapa lazima utafunguliwa, maana tunaye Baba ambaye tunamwamini, mwenye Mungu mkubwa, hashindi na kitu chochote kile. Shangilie tena Yesu kwa makofi. Unajisikiaje sasa hivi Pili?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Na unamzungumziaje Nabii Nicolaus Suguye?
Mimi namzungumzia tu aendelee kufanya mema kama alivyopewa na Mungu.
Dada, kutokana na changamoto iliyokuwepo kwenye familia yako, umekuwa na changamoto ya afya pia, na sasa hivi umekwisha kufunguliwa mara baada ya kuombewa na Nabii Nicolaus Suguye. Kwa sasa hivi unaweza ukamzungumzia Nabii Nicolaus Suguye ni mtumishi wa aina gani?
Kwa kweli ni mtumishi wa Mungu anayetumiwa na Mungu kweli kweli. Hapa kuna utukufu wa Mungu, yani Mungu yuko mahali hapa. Mara baada ya kukanyaga tu hapa kuna, yani naona utofauti, maana nilikuwa siwezi hata kuomba, lakini naomba na nimefuliza kama siku tatu namuota nabii. Ananiombea, anatupa hela, anampa kazi mume wangu. Na hayo yote hayo Ni maombi ambayo tunamsihi Mungu, naamini Mungu atafanya.
Amina. Mshangilie tena Yesu kwa makofi. Unamshauri nini mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa hivi, maana amesikia nini umepitia na hatimaye umeweza kufunguliwa kupitia madhabahu hii chini ya mtumishi wake Nabii Nicolaus Suguye? Unamshauri nini?
Kikubwa tukishaingia katika mlango pale, huko tunaingia ni sehemu nyingine tofauti kabisa. Tusiwe na mazoea. Hata kama umekaa miaka miwili mitatu, utakapoingia humu, hata wao ambao wako nje wanaangalia kwenye TV na wasii waje. Watakapokanyaga tu mahali hapa kuna uponyaji na Mungu yupo anafanya kazi usiku na mchana.
Hongera sana dada, na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuwa Mungu wako.
Amen.